Cindy, unataka kuniua?
Pole.
Naongea na wewe Cindy. Wewe ni mlemavu wa mikono. Eh?
Amna, nisamee, mimi sikufanya makusudi. Mdudu tu alinidandia hapa, sasa kwenye kumputa ndo nimeshindwa kucontrol. Nani mdudu, sufuria nimeshindwa.
Unanichoma na chai mimi hapa Cindy kweli? Wewe una mikono, uweze kushika sufuria vizuri? Wewe mwanamke gani Cindy?
Samahani kama umeumia sana basi nikutafutia sare nione.
Hebu niache bwana wewe. Nitakupiga kama Cindy. Hapana, mimi nilijua kabisa kwamba mimi Cindy ya maisha ambayo tunaishi humu ndani hatuwezi kwenda. Naona kabisa kwamba mimi na wewe yani nyota zetu haziendani Cindy. Kwa nini na chai?
Amani babangu, basi nisamee, mimi sikutarajia kukuunguza na mimi sio kwamba sina akili. Kwani mimi nitakumwagia tu chai, mbona mimi mwenyewe nimeungua na nimeshindwa kujijali na kujali wewe kwanza? Nisamee babangu basi.
Samani yako wewe mimi inanisaidia nini hapa? Na nimeshaungua. Eh? Na ndio maana siku nilikwambia kabisa kwamba Cindy inabidi wewe utoke uende ukakae sehemu nyingine. Kwa sababu naona kabisa tunapishana kila siku Cindy. Angalia sasa unanifanya nini mimi? Unaniunguza miguu yangu. Haya unataka nini?
Amani, unasemaje? Hivi hayo maneno yote yametoka wapi? Hivi ni hii chai niliyomwaga au kuna lingine unanitafutia tu sababu? Alafu kwa nini kikitokea kitu kidogo Amani unakimbilia kuondoka, unakimbilia kuachana, unanipa maneno makali? Kwani wewe una shida gani? Mbona Amani kama una kitu kipo ndani yako unashindwa tu kuniambia? Kama vile unanionea aibu, kama unataka kusema sema. Sio kitu kidogo Amani unafoka, unanikoromea, unanipigia makelele. Hivi unajua mimi binadamu. Mbona nimesha kuomba samahani? Hayo maneno yote yanatoka wapi Amani? Mbona kama unaninyanyasa hivi ni sababu kuwepo humu ndani kwako au shida ni nini Amani? Hiyo ni roho mbaya.
Mwanamke wa ajabu sana. Unanichoma mimi na chai. Alafu nakwambia unaona kama vile mimi si nakuonea. Hebu nenda unakoenda huko bwana.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, Takufa kwa mawazo.
Kwa upande wa Manyanya bado mambo ni magumu sana, tena mtinange umezidi kuwa mzito. Kama wewe ni timu Dunia, basi cha kufanya mwaga makopakopa hapo chini ili uweze kumsapoti unayempenda. Basi Manyanya na bibi Violet, baada ya sekeseke lile kuweza kutokea kwa muda mrefu, bibi Vai alikuwa ametoka zake ndani huku akiwa na hasira zake, na Manyanya alikuwa yuko sebuleni akichezea simu ya mke wake. Hapa ndipo matatizo yanapokwenda kutokea, lakini Manyanya yupo anachezea simu ya mke wake, ajui sababu ya mke wake kuwa vile kununa na kuweza kukasirika bila sababu za msingi. Yeye ajui kitu gani ambacho mke wake ameweza kukasirika kwa muda mrefu. Basi Manyanya kitu alichoamua kukifanya ni yeye moja kwa moja kutulia tu. Basi bibi Vai akawa ametoka moja kwa moja chumbani akiwa amekuja sebuleni amebeba na mkoba wake. Akaiona simu yake ameishika mume wake, akamfata na kumwambia, Manyanya, nipe simu yangu. Manyanya akamwambia, sawa, amna shida, simu yako mimi nitakupa tu, wala hata usiwe na wasiwasi. Kitu alichoamua kukifanya Violet ni kumwambia nipe sasa. Kwanza nani aliyekwambia uweze kuchukua simu yangu? Yaani nani aliyekuruhusu uweze kuchukua simu yangu ndani? Manyanya, Kitu gani ambacho kimekufanya uweze kuchukua simu yangu ndani? Manyanya akawa amekosa majibu, lakini alimwambia, niliichukua simu yako kwa sababu niliona inaita wewe ulivyokuwa umejifungia kule ndani. Nimeona inapiga kelele, nikaona nisikilize ni nani, alafu niweze kuiacha niendelee na mipango mingine. Basi Vai hakutaka kuongea chochote wala hakutaka kujibu chochote kile kibaya. Kitu alichoamua kukisema ni kwamba sawa, nipe simu yangu. Manyanya akaingiza mada mpya na kumwambia, sasa hapa kuna kitu naona sikielewi. Unajua humu ndani tunaishi mimi na wewe tu. Yaani hii amani tunayoikosa, naomba uniambie sababu ni nini? Jana narudi hapa umenipiga. Baada ya hapo ukakimbilia ndani, na baada ya kutoka hapo ukaenda kujifungia kule ndani peke yako unalia tu. Hebu niambie shida ni nini? Kwa sababu hapa ndani tuko wawili. Sasa tusipoweza kuambizana haya matatizo inaweza ikaleta shida. Vai akakomaa na kumwambia, nimekwambia hivi, nipe simu yangu. Sitaki shida wala sitaki matatizo na wewe. Kitu unachotakiwa kukifanya ni wewe kuweza kunipa simu yangu tu. Manyanya akawa ameing'ang'ania ile simu na kumwambia, sawa, simu yako mimi nitakupa tena bila shida, yani simu yako nitakupatia bila tatizo lolote, ila kwanza ninachokitaka ni wewe uweze kuniambia kitu gani ambacho kinakuruhusu au kinakufanya uweze kuwa hivyo na mpaka tunakosa amani tukiwa humu ndani. Hebu niambie shida ni nini? Vai akakomaa na kumwambia, nataka simu yangu wala sitaki kitu kingine tena, usinichezee Manyanya, nimekwambia nipe simu yangu wala hata usiniletee mbwembwe. Manyanya akawa ameendelea kukomaa. Mwisho wake akamwambia, sio kwamba nimesema sikupi simu yangu, simu yako nitakupatia, ila kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni wewe uweze kuniambia kitu gani ambacho kimefanya mpaka wewe uwe vile unajifungia chumbani peke yako, unapiga kelele, unalia bila sababu. Hebu niambie, kwa sababu humu ndani tunaishi mimi na wewe, na sisi ni mwili mmoja, mimi ni mume wako, lazima nijue kitu chochote ambacho kinaendelea humu ndani. Sasa sio unajiliza tu bila sababu za msingi na mimi sijui kitu gani ambacho kinaendelea. Manyanya akawa ameendelea kukazia msumari na kuendelea kupigilia humo humo alipokuwa ameweza kukazia Violet, lakini Vai ameamua kukaza uzi na wala hakutaka kuongea chochote wala hakutaka kusema jambo lolote. Alichokuwa anaendelea kukiongea na kuleta msisitizo ni kwamba anataka simu yake. Hapa ndipo shida inapokwenda kutokea. Vai anataka simu, Manyanya anataka kujua nini kimetokea. Na endapo Manyanya akijua kitu gani kimetokea, hapo ndipo tatizo linapoweza kuja na linaanza kuzaliwa upya. Lakini je, Kathe atajulikana kwamba yeye ndiye aliyesababisha yote? Na kitu gani ambacho Vai anataka kukifanya? Kwa sababu anataka kuchukua simu na aweze kuondoka. Je, anakwenda wapi? Na huko anakokwenda hawezi kuonana na Kathe?
Yani hapa ndipo shida inapokwenda kutokea. Lakini kiuhalisia Vai anataka kwenda kuonana na Kathe, na anapokwenda kuonana na Kathe anataka moja kwa moja aende kwa huyo msichana ambaye yupo na Manyanya. Anataka kwenda kwa bibie Mati. Sasa hii itamfanya bibie Vai aweze kuharibu mpango mzima wa Manyanya, kwa sababu atakapokwenda kwa Mati, Mati atamwambia Manyanya kwamba Vai amekuja hapa na mtu aliyeweza kumleta ni Kathe. Kwa hiyo kitu kitakachoweza kutokea na mambo ndipo yatakapokuja kuharibika. Yaani hapa ndipo mtinange unapokuja kuanza na mambo yanakuja kuwa mazito kwa upande wa ndugu yetu Manyanya. Basi kama wewe ni timu Dunia na unaikubali dunia vile ilivyo, sisi tuna mengi ya kukuambia, lakini jambo moja tu tunapenda kuweza kukuomba, usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Una nini la kuweza kumshauri na kumwambia Manyanya? Je, awe muwazi kwa mke wake kwamba ameweza kufanya kitu fulani kwa bibi Mati? Lakini je, swali tulilokuwa nalo na tunajiuliza kwa muda mrefu, je, penzi la Manyanya na Mati mwisho wake nini? Hawa watu wawili wataendelea au vipi? Je, Manyanya saizi atakuwa yuko tayari kumtelekeza tena bibi Mati? Hapa ndipo mtihani na visanga vingi vinavyoweza kuja kutokea. Hapa ndipo matatizo na mambo mengi yatakuja kulipuka. Cha kwanza, Vai ataonekana hana mtoto. Cha pili, Manyanya ana mtoto wa nje kabla ya kupata mtoto wake wa ndani. Kwa hiyo ndoa ya Manyanya na bibi Vai iko hatarini sana kuweza kuvunjika. Tena muda wowote na saa yote inaweza ikavunjika, na hii itapelekea mambo kuweza kuwa mazito na magumu zaidi kwa upande wa ndoa ya Vai pamoja na Manyanya. Lakini kwa upande wa Mati, endapo Manyanya atabadilisha msimamo na wazazi wake watampigia kwamba aachane na bibie Mati, hapa ndipo Manyanya atakuja kukosana mpaka na ndugu zake, kwa sababu hayuko tayari kuweza kutelekeza damu yake. Na kiuhalisia, jinsi tunavyojua, Manyanya anampenda sana bibie Mati, tena anampenda kutoka moyoni, sio kwa ajili ya kumtania tu. Lakini nini unahisi kitakuja kutokea kwa upande wa Kathe? Kathe kielele kitakuja kumuisha, kwa sababu kitu atakachokuja kukifanya Manyanya ni kuweza kumtia aibu na kumwaibisha, kwa sababu yeye alisema Manyanya amemtaka, lakini yeye amemkataa. Kiuhalisia Manyanya ushahidi atakuwa nao, tena ushahidi wa kutosha wa kuweza kumdhalilisha bibie Kathe, na hiyo ndiyo itakayoweza kumpa pointi Manyanya na kuweza kuweka sawa mambo yake na mipango yake huku nyumbani kwake. Hivi vitu vitamfanya Manyanya aweze kudumu na mke wake, kwa sababu ndoa yake ipo katika hatia na matatizo makubwa sana. Hii yote aliyeweza kusababisha haya ni bibie Kathe. Lakini sababu za Kathe kufanya haya yote ni wivu au ni nini? Kama tunakumbuka mwanzoni kabisa Kathe alishaweza kumloga bibie Mati asipate mwanaume yeyote. Lakini pili, ameshaweza kumharibia sana Mati kwa Manyanya, lakini Manyanya ameendelea kukaza. Mara ya mwisho alishaweza kumwambia Mati hayupo nyumbani, sijui ameelekea wapi. Kathe ameweza kufanya vitu vingi sana. Kathe ameweza kufanya matukio mengi sana ya kuweza kumharibia mwenzake, lakini kiuhalisia msimamo wa Manyanya ndio unaoboresha na kunawilisha penzi lake pamoja na bibi Mati. Hii inatufundisha vitu vingi sana, lakini kama unakubali dunia kwamba ni chombo cha kuweza kufunza, na hii dunia ndiyo movie ambayo ina mafunzo, kwa sababu jina lake tu kwanza ni dunia, na sisi wote tupo ndani ya dunia. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza hapa. Kuna tabia za wanaume jinsi gani walivyo, tabia za wanawake jinsi gani walivyo. Kwa hiyo tunapoiangalia pia sio kuburudika tu, bali tunapata na mafunzo na tunaelewa jinsi gani ya kuweza kuishi na watu tuliokuwa nao. Basi bana, msala mwingine unapokuja kuanza kutokea, hii ni kwa ajili ya ndugu yetu Mzee wa Bakola. Mzee wa Bakola leo alikuwa amenasa, alikuwa amebeba goma kutoka huko ili aje kuweka vitu vyake, na alishaweza kujiandaa tayari, ameshaweza kutengeneza mipango. Lakini wakati anaingia reception, muuni ambaye anasimamia pale reception akamkuta mzee wa Bakola, akaanza kumuita mzee wa Bakola, Chalaza ni chalaze, yani akabwalaza akaongea maneno mengi, lakini Mdeme akawa anamkonyeza kwamba acha, niko na chuma hapa. Mzee akawa anaendelea kuongea tu huku akimwambia, unajua nini? Vitu vyako vile ulivyoviacha ni najua kabisa sasa hivi ndio umekuja kuvifata. Mdeme akakaza na kumwambia, vitu gani? We vipi babu? We unanijua mimi? Mbona unaniletea pigo hizo? Achana na haya mambo bwana. Mzee wa bako la wapi? Wewe unaona mimi na mambo ya bako la wapi na wapi? Mi mtu na heshima zangu bwana. Huwezi jua mtu kaja na mke wake hapa afu wewe unaanza kuitaita bakola. Bakola ndo vitu gani? Dada akashikwa na uchungu akaona bora aweze kutoka, kwa sababu kitu alichoweza kukutana nacho sio cha kawaida. Maana mpaka Mdeme akaulizwa, vipi chumba kile kile au ni chumba kingine? Mdeme akakataa na yeye akatoka nje kumfuata bidada na kuanza kumwambia, samahani, hebu tuongee. Dada akamwambia, wewe ni mshenzi, sikutaka kuamua wala sikutaka kutarajia. Yaani kunidanganya kote, kuniambia kwamba huna mke, huna watoto, huna mpenzi, lakini kumbe mpaka kwenye nyumba za wageni unajulikana. Mdeme, kumbe wewe ni mshenzi. Alafu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunionyesha una tabia gani. Kumbe ni mtu wa hao ovyo sana. Yaani ni mshenzi, sijawahi kuona. Mdeme, hii tabia umeitolea wapi? Yaani sijawahi kuona mtu kichaa kama wewe Mdeme. Sasa naomba uweze kunikoma tena uachane na mimi. Mdeme akamwambia, unajua hawa vijana inawezekana wamechanganya, wala mimi sihusiki huko. Hivi ujiulize, mimi kuacha dini yangu kuja kwenye dini yako, yani kubadilisha dini kwa ajili yako, uoni kama nimekupenda sana na nahitaji tuanzishe familia? Safari hii mzee wa Bakola amekuja na gia za kuoa. Yaani hapa dada amepigwa saundi mpaka akawa ameanza kuingia mkenge, lakini ghafla vaa minivu, mzigo unaharibika tena. Anatokea mtu wa usafi anaita, mzee wa Bakola, mzee wa kukanyagia juu kwa juu. Mdeme akawa ameishiwa pozi. Dada akaendelea kubwabwaja na kumwambia, kumbe we ni mshenzi. Umeona sasa, ulikataa mwanzo lakini saizi wamekuita tena. Sasa nikwambie kitu ambacho sitaki kusikia, mimi na wewe kuwa katika mahusiano. Namba yangu futa, naomba usinipigie wala kunitumia message, usije ukanisumbua tena Mdeme. Sawa, naomba ukome tena ukae mbali na mimi. Basi naomba nikukumbushe jambo moja ili kuweza kujua na kukutana na visanga hivi. Wewe cha kufanya bonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu baada ya hapo weka komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda pamoja. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zetu kila siku zinapotoka. Basi ili kujua kitu gani kinakuja kumtokea ndugu yetu mzee wa Bakola leo analikataa jina lake, twende moja kwa moja mpaka mwisho ili kuja kuona nini kitakuja kutokea.